Hivi unajua kwa nini Biblia inasema katika kitabu cha Walawi, Mambo ya Walawi sura ya 19 na mstari wa 28, inasema msichanje chale yoyote katika nyama ya miili yenu kwa ajili ya wafu, wala msiandike alama miilini mwenu, mimi ndimi Bwana. Biblia inakataza kuchanja chale, kwani mtu anapokuwa anachanja chale, damu yako humwagika na kuwa damu ni uhai, mtu huyo anakuwa ameacha uhai wake kwa mganga. Hiyo ndo sababu ya kwanza ambayo kwa nini Mungu anatukataza tusichanje chale. Lakini sababu nyingine tena ni hatari sana kuchanja chale, kwa sababu chale ni alama ambayo mashetani hutumia kumtambua mtu waliomfunga. Mtu wa namna hii atakuwa tayari ameshauza uhai wake kwa mashetani. Ndiyo maana unapohitaji msaada wa Mungu, mashetani huenda mbele za Mungu na kuzuia, yakidai kuwa wewe ni mtu wao, yani ambao ulishawahi kufanya nao maagano. Lakini kifungo kingine ni kuvaa ilizi. Mtu anapovaa ilizi yoyote huweka mapatano na mashetani, kwa sababu hilizi ni alama ya kumtambulisha mtu kwa mashetani. Alama hizi za kumilikiwa zinafanya kazi kama vipaza sauti, lakini visivyokuwa vina sauti yake inasikika katika ulimwengu wa mwili. Hapana, kwa sababu kila jambo unaloliona lipo kwenye ulimwengu wa mwili limeanzia kwenye ulimwengu wa rohoni, na hiyo ndo sababu kubwa sana. Fata Biblia inavyosema, hilo ndo jambo la msingi sana. Mungu akubariki sana.